Kuna hii story moja, zile raya mbili zisizo za kawaida zilipatiwa hii story, and I found this story to be hilarious.
Mm.
So tunajuaga the friends of the show, Kisiangani Podcast. So akina Kisiangani jo aliniangusha jo.
Mm.
Najua majuzi nimeenda hii pod ya Kisiangani, alafu this is what happened. So nimeingia pale, alafu tukasema nikapata wanatumia iPhone, but iPhone ya kitambo. So it's like, tumieni iPhone yangu. Sasa wakatumia iPhone yangu jo kushoot jo. Alafu Kisiangani uedit na mkono na nini na phone. I saw the final product. Nilipigia Kisiangani jo, namuuliza jo, iko nene jo, 'cause ilikuwa ya kiraya.
Mm. Mm. Mm.
Yo, like if you look at the copy that I have of their podcasts, because I've not even deleted it till now.
Yeah.
Because niko na plan kumwambia like ni aje, see now you take the same show, throw me the audio, I edit it, then you just upload for people and tell them, for those people who have 4K TVs, this is your chance to watch the same podcast.
Mm.
So yeah, but of course Kisiangani, very cool dude. So now Kisiangani na Bashir wanakuwaga na radio show, sindio? And the radio show is on Radio Generation. Wo shaenda, sindio?
Yeah, nilienda hapo.
Rapture shaenda, mi nishaenda, Eoto ashaenda, Sajid ashaenda.
Of course.
Sajid alienda hii wiki, alipatia na a sad story. Fuck. Eh? Kwa Radio Generation.
Mm.
Sikia hii story jo. Ati kuna boy fulani alienda coast, alafu uboy ana work in tech. So alikuwa kwa hoteli fulani, alafu I think in that hotel of theirs the ISP ni the ISP he works for, sindio?
Yeah.
So he's there, he's like, the speeds in this hotel need to be better than there, so there has to be a problem. Kumbuka he works with the ISP. So through like device fulani iko nayo, aka detect pale shida iko. Alafu ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 9 usiku. Ushawatch Final Destination? Death is coming. Saa 9 usiku uboy akatoka kwa bed. Inakaa ni msee kaa mimi wala siupendaga internet bla bla bla. Akatoka kwa bed akasema wacha niende nisolve hii shida. So akaenda, alafu unajua most fiber inakuwaga underground, eh? So akaenda akaanza kuchimba. So after kuchimba, siko pale na deal na hizo waya, mafala za Kenya zikatokea.
Mm.
What did they say? Mwizi. Before he could say anything, they started raining blows on him, beat him up unconscious, alafu zikachukua taya zikamchoma. Death is coming.
Yeah. Okay.
Life waga random jo. Yeah, uboy alibaki amededi hivo.
What? Mm.
And what pisses me off with this country is such stories are so common, eh? Unajua, like the stories of mistaken identity and people being on some bullshit where they feel like they need to you understand, like it's none of your business.
Mm.
Kama anaiba, kwani unamuua?
Yeah.
Alafu anaiba internet. First of all, hauna internet. Ka uko huko nje saa 9 usiku ukitafuta watu wanaiba vitu, hauna internet wewe. Shut the fuck up.
Yeah. Yeah.
Zilibaki zimempiga jo mpaka kadedi jo. Hiyo story Sajid alipatiana kwa hiyo, I was like, damn. But hiyo Radio Generation nakuwaga like such a dope nini. Kama uko majuu, watafute online, you'll enjoy that. Kisiangani and Nania, very funny dudes. Kisiangani and Bashir.
Yeah.
So yeah, that's one of the stories. Wewe vile ulienda huko, mlibonga juu ya nini?
Tulibonga about walinienjoy juu ya Kalonzo. Tulipewa nini huko, of course.
Oh.
What else did we discuss? We discussed sports. We discussed yupenda sana nipatiane tu stori zangu za high school. I didn't know.
Oh, okay.
Juu hata Ogato alikuwa nataka ilimbamba sana. So nilijipata nimepatiana tu stori zangu na bedwetting twice.
Yes.
'Cause the previous day nilikuwa nimeenda kwa Ogato, and then sasa now the following day nikabonga about nani, nikabonga still about hizo issues zangu. But sasa now talking about where we were last week. See, I told Ogato like I had jiggers. So nikaona dudes, even dudes za mtaa uongo.
Jay-Z.
Kwa msee mwingine aliniambia hata you must smashed my phone. Siku hizi mnasemanga tu anything kwa podcast. Niko like, I called my surgeon mwenye alikuwa anitoa mother.
Yes.
See, I heard.
Ambia nilikuwa na dutu.
Yeah, nilikuwa tu nikamwambia, hey, nilikuwa nakutoa. Even the need to Safety pins zenye zilikuwa zinashikanisha nguo. Sasa mko naziita aje, but you know them, those two big ones.
Yes, I know them, I know them.
Yeah, hata iko ina double up as a button kwa hizi madress za wamadha. Yeah, kalikuwa kanachoma tu kwa stove, then sasa hako ndio kanachoma.
Unatolewa nako dutu, kwambia dutu, dutu, dutu na kijaka zinaitwa mineme.
Yeah, so those things were common.
Yeah, mineme.
Yeah.
So it's very interesting.
Sounds like, yeah.
Cheki, very interesting. Nyinyi mnaitwa dutu, lakini dutu pia na kizungu ni jiggers na jigger ni Jay-Z. Mineme ukimuvi i moja, I think ina Eminem.
Eminem.
Yeah, just so the rappers. I think tunafaa tuko naita the rappers.
You get that.
Do you have some rappers?
Yeah.
Yes. So yeah, ilikuwa oh, iza.
Okay.
So to go back to akina Kisiangani. So akina Kisiangani wamehost doctor fulani, and this doctor gave such a hilarious story. Wacha wasee wabaki wamesikia hii story. Sijui kama nikuwa tayari nisha share screen. Let me share the screen. Huyu daktari, hii story nilicheki nilikuwa nimecheka mbaya. Sijua iliamua ni iko nene.
I've been to a bar.
Yeah.
Some guy knows this bar. I'm older people's bar.
Yeah.
And somebody stopped me and bought me a beer because I am Mwaf. So we had to start, bargaining. This is not my kind of beer, etc, etc.
Yeah.
And then he remembered. He said, "Lakini Mwaf hakunywangi pombe."
See,
Yeah. So yeah, it's not funny, by the way.
But yeah.
But I
Did you still take the drink?
oh, well, yeah.
Yeah, it's already opened.
Yeah.
Thank you, Mwaf. I think that's why Mwaf amekata dread zake. I think you are.
Oh, okay, maybe it was going on like that.
Okay, that's why. You guy, you were drinking in the night, you guy.
Ah, yeah. Yeah, ilipatiwa drink and I kakumbuka like, oh shit, I got played.
Huh?
Nah, that was a funny story, man.
Because the next ataulizwa kama unyonga.
Alafu aseme, no Jesus, what's wrong with you?
Ama patikane church.
Alafu ndio wabaki wamejua.
Eh?
Ama ulize, hata unid kuulizwa nanyonga.
So that's your doppelganger.
Yeah, ataulizwa, when's the last time you talked to Pamela? Jonga Pamela.
Pamela.
Yeah, so arai quick, look, I don't talk to Pamela.
Eh.
Then wabaki wamejua kunaendaje. Yes, so eh.
Okay. Mi kuna raya fulani mtaa. Si ambao si hupatana naye. Tunafanana naye. But nijua maybe ni forehead. Yeah, but so how I came to find out, eh? Nilikuwa natembea tu mtaa. Then mother fulani alikuwa MUG. She was a tailor. So she stormed out of her place. Akanikujia jo na ubaya. So apparently nilishonewa nguo na sijalipa jo. Alafu najua this physique, this nako UG wenye wako na physique.
Ni dude.
Mwili inaitika jo. Mi nashindwa ni mbana huyu dem jo. Eh? Niambia hapana, nimemzoea. Like mimi sijakuzoea. Who are you? Nikamuuliza, hey, huyu msee anafanana aje? Anafanana aje? Because I have a son, he has a daughter. Niko like, mtoto wake ni? Kaniambia ndo, nikamwambia I know who you're saying.
Oh, ni some dude unajua.
Yeah, ni beshte yangu, ni arif wangu mbaya sana. Nikamdungia simu, nikamwambia utaniingiza kwa noma. If we need to coexist in this ecosystem, we need to pay our bills, man.
You need to pay. Yeah. Asa alilipa.
Sijui.
Oh, but at least your mother aliacha.
But ali apologize. I think sasa vile alianza kucalm down, akaanza kuona the differences. Yeah, akajua tu mimi ni nguo mpya silipangi.
Oh, damn. 'Cause that doppelganger shit, I think mile moja nakuwa nilikuwa naambiwagwa ni kuko na raya fulani buru.
Yeah. Yeah.
Tunafanana mbaya. Alafu najua the human mind waga interesting 'cause the way hufananisha watu. So kama huo boy, juu mi najijua nikimwangalia sijioni, but niko sure kuna saa wakimwangalia naniona. Nacheki.
Kwanza specs, unajua mko na the same specs.
Tuko na specs, yuko na dread. Of course I got rid of my dreads. But yeah, I understand.
Skin tone, maybe somehow the same age.
Yeah.
So yeah, but huo boy jo, wacha enjoy drink jo. The drinks on me. Wetu iko nana.
Sasa I hope sasa hata ina place unajua utamwambia like akisikia Habakuk ni yeye, akisikia Wallet.
The only time naweza mtafuta nikisikia ati alienda pale akapatiwa na wallet for free. Like, dude, I take it. What are we talking about here? What are we talking about? That would be super interesting.
Yeah.
So yeah, that hiyo story nilibamba sana. Na vile tumesema, check out the Kisiangani podcast, si ndio? Inakuaga gani tena? Check out Eotwe podcast, check out Coffee Pump podcast, na kabla raya fulani ianze, mbona wasemagi hivi, na check out Cheesy podcast. Na check, it's all love, man. It's a very small industry. We all show each other love.